Fela, kwanza tumeshukuru kwa mwaliko, lakini pia tumeshukuru kwa hiki ambacho kinaendelea usiku wa leo. Unaitwa ni usiku wa Sabrina. Hebu tuambie kwa watu ambao ndio wanazipata taarifa sasa hivi, nini ambacho kinaendelea sasa hivi katika usiku huu wa Sabrina binti yako?
Kwanza nashukuru waandishi habari, mmekuja, mmetukimbilia. Najua kuna wananchi wengine wako mikoani nao wanataka kujua nini leo tunafanya. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya kwamba leo tunamwaga mtoto wetu amepata mumewe. Kwa hiyo la msingi kuna ibada lazima tufanye na sisi Waswahili, tukaona ngoja sisi tumuage, lakini tuwe Watanzania kidogo wengi kidogo, ili mradi na yeye aende na akatulie kama tulivyotulia sisi na mama yake. Maana mimi nimekaa na mama yake sasa hivi miaka kadhaa tangu 99 mpaka leo. Kwa hiyo na yeye akae kama mimi au anivuke mimi. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi.
Sabrina ni binti ambaye tumekuwa tukisikia ukimzungumzia mara kwa mara, na ulishazungumza kwamba itafika wakati utamuaga kama mzazi, lakini pia tunaamini kuna kile ambacho unakisema kama baba kwenda kwa binti yako anapoenda kuyaanza maisha mengine. Upi ulikuwa ni ujumbe wako kwake kabla hajafika hatua hii ambayo sasa hivi tunakwenda kumwaga?
Kwanza niliamua kumsomesha mkekani, maana chuoni, na nimemsomesha kwenye mambo ya kidunia haya. Na yeye ilifika wakati na akazingatia na akawa paka yeye ndo mhasibu wangu. Kwa hiyo ameondoka, lakini nitamisi vitu fulani, lakini naamini mdogo wake naye anakuja kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo la msingi mimi kwanza kumuombea aende akaishi na mwenzie vizuri.
Ulimpa majukumu ya uhasibu katika shughuli zako za hapa na pale, na sasa hivi anakwenda kwenye majukumu mengine.
Shughuli zangu zote.
Nadhani atakaye kwenda kuchukua nafasi yake ataweza kusimama vilivyo kama Sabrina alivyokuwa akijituma kwenye shughuli zako.
Mimi naamini mwanzo mwanzo kutakuwa na ugumu, lakini baadaye manake uhasibu wenyewe mimi nawagea wanangu, kwa sababu hata kadi zangu wanakuwa naishi nazo wao. Kuna leo na kesho Mungu anaweza akakuchukua ghafla, alafu mtu naye anakuambia bwana mpaka waende benki watengeneze makaratasi wajue kuna nini, lakini wanangu wanajua password zangu. Kwa hiyo mwisho siku huyu mdogo atajifunza, lakini atakuja kuelewa mbele.
Okay. Ni usiku wa aina gani kwa baba kumwaga binti kwako wewe? Unaweza kuutaja kama usiku wa namna gani, ikiwa ni miongoni mwa hatua ambazo baadhi ya wazazi huwa wafanikiwi kuzifikia?
Mimi naona usiku wa, kwa sababu kwenye dunia kuna vitu vitatu. Kuna kuzaliwa, kuna kuoa au kuolewa, lakini cha mwisho kwenda tena kaburini. Kwa hiyo hizi ndio furaha tatu tunazozipitia kwa sisi binadamu wa dunia nzima. Kwa hiyo la msingi leo nina furaha ya pili. Umeona? Furaha ya pili lazima nione kwamba nina furaha kubwa. Maana kwanza mlioana na mkeo, Mwenyezi Mungu akujalia mmekuwa na mtoto. Mwenyezi Mungu akakupata mtoto mkamuongoza, baadaye mkamsomesha, baadaye leo anakuja kupata mwenzake. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Wewe ni mwanafamilia kubwa ya muziki na tunaona usiku huu ni maalum kwa wewe na binti yako na familia mpya ambayo imekwenda kuishi na binti yako.
Naam. Naam. Naam.
Hatuwaoni baadhi ya watu ambao tulitarajia kuwaona kwenye tukio la Mkubwa Fela kwa sababu ni mwanafamilia ya muziki, lakini pia tulitegemea wasanii wakubwa ambao yeye ana mchango kwenye maisha yao wawe sehemu ya kusherehekea hiki ambacho ni hatua kubwa upande wako.
Naam. Naam. Ndio. Labda niseme mimi naamini muda bado, lakini na vile vile kuna mawili. Kuna wengine huwezi ukamsaidia mtu ukaona lazima msaada au kumsaidia mtu ukaona kama deni. Umemsaidia mtu mwache aendelee kwenye maisha yake. Lakini kuna wengine nadhani watakuja na utawaona tena, wapo wengi. Na wengine wame promise mpaka watakuja kuimba. Kwa hiyo siwezi kusema nani nani nani, lakini inshallah tuko pamoja, mtaona. Lakini kama kuna wengine wamepata uzuru sawa, lakini na wengine kuna msiba umetokea kwenye nchi yetu ya Mzee Mwinyi. Kwa hiyo na huyo na Mzee Mwinyi alikuwa rais wetu wa pili. Kwa hiyo la msingi vile vile huwezi kujua mtu mwingine atakuwa kajisikiaje kutokana na msiba huu, lakini labda alipanga kuja, unaona, lakini wengi watakuja.
Kabisa. Labda Mkubwa, ujumbe kama mzazi kwenda kwa mabinti ambao huwa wanaliona tukio la harusi, ndoa, hatua ya ndoa ni kitu cha kawaida tu, hawakipi uzito huo kama ambavyo wewe umeitazama kama hatua nyingine kwenye maisha ya binti yako. Lipi neno kwenda kwa wale ambao wanaliona hili jambo kama jambo la kawaida tu?
Mkubwa kwanza kwa miaka hii ndoa ni kitu kigumu. Mtoto wa kike kuolewa ni kuna ugumu sana.
Alafu unaona wako wengi mtaani huko. Kwa hiyo leo kinakuja kitu kama hichi, usikichukulie kidogo, lazima tukichukulie kwenye picha kubwa, lakini na vile vile kumuombea dua mtoto aende na aishi na wenzie kwa usalama na amani.
Nashukuru sana mkubwa kwa nafasi yako.
Mimi nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru kabisa.